Yeah, it's your boy again, D44, D41 Comfort 1, DBN KRC, K Town. Without forgetting, this is Secret of Future one-on-one interview. Leo niko na nani hapa?
Kuna MAVOO manze.
Wow, so Mr. MAVOO, leo kwa ndani ya Right. So sijui kuna nini, kitu gani kipi ambacho unakuja kufanya?
Leo kumekuwa na event na as you can see there watu wanafanya vitu, kuna performance za wasanii, madancers. So mainly nimekuja because of the event na pia Outright mahali naweza nikanipata wakati wowote, kama ni Sunday weekends you can get me in Outright.
Wow.
Yeah.
So what if someone asks you a question, who is MAVOO in professional way, jibu gani unaweza kumpa haraka bila kumpea more explanation, mimi ni huyu na huyu?
MAVOO is a content creator as well as an MC. That's all. Ukitaka kunijua, hiyo ndio definition yangu, a content creator and an MC. Through kazi yangu utanijua zaidi. Yeah.
So uko na social media account kama vile Facebook, Instagram au na huko kama uko nazo unatumia jina gani sana?
Ukienda TikTok unapata MAVOO hivyo tu. Ukienda Facebook it's MAVOO. It's Instagram MAVOO_official.
Wow.
Yeah.
So labda nikuulize swali moja, ni challenge gani ambayo unapitia sana katika kazi yako ya MC ama ya content creator?
Kwa kuwa content creator manze inahitaji courage. Inahitaji kuwa na time ya kuifanya because mimi sifanyi content peke yake. Mimi ni mtu ambaye niko naishi nyumbani pia, so niko na vitu zingine za kufanya and as well as ukitaka kufanya content lazima ukuwe umejipanga. Let me say for example, nikianza hii kazi nilikuwa napitia changamoto kama tuseme transport. Transport, kama una transport manze hautafanya kazi poa because kama unakuja hata leo kunipata without transport haungekuwa hapa. Kitu ingine you need to make sure uko na courage. Unajua si kila mtu atakukubali. Venye umekuja umeni approach, nimependa kitu umesema because umekuja professionally na umekuja ukinionyesha microphone na nikaona mko na kamera pale, nikajua obviously hii ni kitu legit. So ukitaka kufanya mtu interview, make sure umejipanga, enda na vitu zako, wajue ni kazi legit tunafanya, usinyimwe interview. Yeah.
So wewe unajiona wapi in 5 years to come from now?
5 years I don't know, but kama hivi ndivyo naenda manzee, najiona nikiwa pale mbele na nitavuta vijana pia. So yeah, that's it.
So unatuambia nini vijana wa kambi na challenge ambazo zinapitia, kwa sababu watu wengine wanasema kuwa support inawaangusha sana. Maybe mtu akona talent ama kitu fulani anataka afanye, lakini support inamwangusha sana. So unatuambia nini ili kutucourage sisi wengine ambao tuendelee mbele?
Okay, kama wewe ni kijana mwenye unafanya content creation, let's talk about tuseme kama ni usanii, kuimba, kuchora, kufanya vitu zozote. Usilie kwa sababu hauna support. Mimi mahali mimi niko si ati kuna support niko nayo ama nikianza sikuwa na support, but through social media ama internet, make sure tafuta account yako ya TikTok, shoot your videos, post your videos. That's the only way you can showcase your talent because kama hakuna mtu anaiona, weka TikTok, watu wataiona and then wenye wanataka kukusaidia watajitokeza, but usiende tu kuambia wasee niaje, mimi sipati usaidizi. Hakuna mtu atakusaidia bila kuona kazi yako. Yeah, so hiyo ndio advice nawapatia, mtumie social media vizuri, post your videos, itakusaidia watu waone.
Wow, so wewe kuna social, I mean uko na role model ambaye unamkubali sana katika kazi zako, ambao maybe ukiangalia kazi zako wewe na zake unaiga kitu fulani kutoka kwake?
Nitaongelea kwa MC. Napenda MC moja Kenya anaitwa MC Mido. Huyo ni msanii inspire sana na ukiangalia kazi yangu naifanya exactly si kama yake ndio, but yeye ndo ameniinspire kunipatia hiyo roho ya kuendelea. Pia tuko na DJ mwenye hapa Kakuma anaitwa DJ Kibe. Ya Kibe ni yule msanii pale.
Wow, unamkubali, nimemuona hapo.
Yeye ndo akafanya hata nikaanza kazi ya kuwa MC, but up to saizi manze nafanya kazi vizuri.
So neno moja la mwisho waambie vijana wetu wa kambi ili kwa hapa motisha.
Tunaelewa kwamba hakuna kazi kambi. Sawa? Kuna vijana wako na talents lakini juu ya kukosa kazi wanaanza kuvuta bangi. Wachana na bangi manze. Na kama unaitumia umeshindwa kuacha, tumia polepole. And kitu kingine naweza nikamwambia story na madem. Unaweza ukiweka madem sana kwa kazi inakuharibu wewe, unajipoteza.
Na kuangusha.
So guys, make sure tukuwe na courage, tusaidiane. Ukiwa una uwezo wa kuweza kusaidia rafiki yako, mpatie advice. Kama kuna mahali unaenda na unajua kuna usaidizi atapata, mpeleke aweze kujifunza kitu yenye itaweza kumsaidia. Tusiangalie tu tuseme imeshindikana. So usi lose hope because you are a refugee. Remember this guy ni refugee, mimi ni refugee, but today tuko hapo na unatuona kwa screen yako because of what? Tunajituma. So you can do it.
Wow, thanks for time and I appreciate that. Wow, thank you. Wow. I'm your host D44, D41, Comfort 1, DBN KRC, K Town. Without forgetting, this is Secret of Future one-on-one interview.